Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiye. Tuimbe mataifa yote, mataifa
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
hey, hey,
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana 17:11 na 12, maneno ya Mungu yanasema hivi: Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Amen. Naomba tukae wapendwa. Leo ni siku ya CCT, Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Lakini leo pia ni siku tunayokumbuka utatu wetu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika umoja wake. Lakini pia leo ni siku ya kuhitimisha kilele cha masomo ya unyumba katika jimbo letu ya kila mwaka mwezi Mei. Kichwa kinasema iweni na nia ya Kristo. Iweni na nia ya Kristo. Na ndivyo neno la Mungu linavyosema pia, mstari ule wa 11 sehemu ya B, anasema Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Ili wafuasi na wanafunzi wa Yesu Kristo wawe na umoja kama Mungu Baba alivyo na umoja na Kristo. Kwa hiyo nia ya Kristo ni wafuasi wake wawe na umoja. Sasa swali la kujiuliza hapa, tunasema wawe na umoja, lakini ni umoja katika nini? Je, sisi kama wanafunzi na wafuasi wa Yesu Kristo tunaweza kuwa na umoja katika kufanya nini? Lakini sio wanafunzi wala wafuasi tu, lakini je, sisi kama Wakristo wa usharika wa Kingereka tunaweza kuwa na umoja katika nini? Kwa sababu kichwa kinasema ni umoja. Je, katika nyumba zetu baba na mama na watoto wanakuwa kitu kimoja? Wanakuwa kitu kimoja katika nini na ili nini? Basi kuna mambo mengi sana ambayo yanapaswa kufanywa katika kutimiza umoja huu ambao tunatakiwa sisi kuishi. Kwa mfano, mwanadamu wa kawaida tu wa leo anapenda zaidi ya yote kuwa mtu wa maana. Anataka awe wa maendeleo ya kiwango cha juu sana katika ubinadamu wake. Anafahamu kuwa ametokea mbali tangu watangulizi wake. Hivyo anataka yeye awe zaidi yao. Na hii ni sawa kabisa. Ndiyo sababu wazazi wengi hata hapa tulipokaa wamewekeza sana katika elimu kwa watoto wao.
Mtu amekomea form 4 lakini anataka watoto wake wasiishie hapo kama yeye, anataka waendelee, wafike form 6, wafike chuo kikuu, wapate masters, wapate doctorate, wawe maprofesa. Mtu wa siku hizi anaamini katika utu wake. Hata wewe unaamini katika utu wako. Anaonea fahari utu wake. Anapenda kusikia akisifiwa na watu wengine kwa ajili ya uwezo wake, lakini pia hata dunia na ulimwengu akipenda vitu hivi vimsifu. Anaamini kwa uwezo wake wote kuhusu teknolojia alionayo, sayansi alionayo, na hata mpangilio aliouweka duniani katika uwezekano wa furaha kuwa ndiye anayemiliki kitu hicho. Kwa nini mwanadamu aishi maisha anayoyaona kabisa kuwa mwisho wake sio mzuri? Ni kwa nini mtu aishi maisha ambayo anajua mwisho wake ni kupotea kwenye jehanamu ya moto milele? Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu wapendwa, kwa maisha ya wakati huu tunawiwa kubadilika. Sio tu kuona fahari kuwa sisi ni binadamu wa sura ya Mungu, bali pia tuwajibike kuwa binadamu wakamilifu kama inavyowezekana na kuwapigania watu wengine waweze kupata maendeleo stahiki. Kama mimi na wewe tunavyotamani sana kuwa na maendeleo. Wakristo ni lazima waonyeshe kuwa kupata mali duniani, kuzitawala hizo mali, kuzitumia hizo mali na kuzipenda, sio kumtupa Mungu wala kujitenga naye. Ni lazima uonyeshe hivyo. Umekazana sana, umepata mali, unajaribu kuzitumia. Inapaswa sasa kuonyesha kuwa kwa kufanya hivyo sio kumtupa Mungu wala kujitenga na Mungu, bali kwa kufanya hivyo huko ndiko kumtii Mungu, kumpa Mungu utukufu wake na kuweka maanani kuwa siku moja Mungu atategemea tutoe hesabu ya jinsi tulivyowajibika huku duniani, jinsi nilivyoishi huku duniani, jinsi nilivyowajibika katika familia yangu, jinsi nilivyowajibika katika ajira niliyopewa na Mungu, jinsi nilivyowajibika katika unyumba wangu, jinsi ulivyowajibika katika masomo yako shuleni, jinsi ulivyofanya biashara yako halali. Mungu anategemea siku moja utoe hesabu hiyo mbele zake. Na Wakristo ni lazima wawe tayari kuwasaidia wenzao wanaopambana kwa ajili ya maendeleo, na ni budi wafanye kazi zaidi kwa njia ya teknolojia, sayansi na kwa jasho. Kwa jasho kabisa, ili waweze kushinda na kuudhibiti ulimwengu. Baada mimi na wengine huku ni wazee sasa, lakini tulikuwa vijana. Kwa hiyo vijana mwapaswa kufanya kama nilivyosema hapa, kwamba ufanye kazi kwa bidii bila kujihurumia. Maana kwa kufanya hivyo unajiandaa kwa maisha yanayokukabili mbele yako. Hutakuwa kijana milele, utakuwa mtu mzima, utaoa na kuolewa, na baadaye utazeeka. Na uzee utakaokuwa nao utakuwa unadai ulipokuwa kijana ulifanya nini. Ndio sababu kuna usemi unasemwa sana huku kwamba usiringie ujana, bali fainali ni lini jamani? Tunajua wengi. Usiringie ujana, kuna fainali uzeeni. Uzee utakuja na uzee huo utakudai kwamba je, wakati wa ujana wako ulifanya nini? Na wale wenye wasiwasi na kuhangaika wakitafuta dini ya kweli watakuja kuona wenyewe kuwa ni Yesu Kristo aliye katika moyo wa kazi kubwa ya uumbaji. Watakuja pia kujua ni Yesu Kristo huyu huyu anayewaita watu wote wafanye kazi pamoja naye. Hali kadhalika ni yeye Yesu Kristo huyu huyu atakayeongoza ukamilisho wa mwanadamu unaosubiriwa na Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tusihangaike wala tusibabaike kutafuta sijui dini ya kweli ni ipi. Tuna haja tu ya kumtafuta Yesu na kumtafuta Mungu kwa bidii zote katika maisha yetu, ili mwisho wa yote Yesu atuongoze basi katika ukamilisho huu ambao Mungu anatusubiri mbinguni. Nimalizie hapa kwa kurudia kusema, tufanye kila kitu kwa upendo. Tufanye kila kitu kwa upendo, kama ilivyo katika masomo ya juma lililopita linalokamilishwa leo. Na tufanye tukiwa na nia ya Kristo kama kilivyo kichwa cha juma hili. Tufanye tukiwa na nia ya Kristo, kwamba tusimame katika neno la Mungu, kwa maana ndilo taa na mwanga katika njia zetu, kama tusomavyo katika Zaburi ya 119 mstari ule wa 5, kwamba neno lako e Bwana ni taa na mwanga katika maisha yetu. Na katika kufanikisha hili neno tunasisitiziwa mambo kadhaa. Kwanza, tunapaswa kuwa na ibada katika familia zetu. Kule nyumbani, baba na mama na watoto, muwe na ibada. Lakini kabla ya kukaza kuhusu kufanya ibada katika nyumba zetu, labda tuulize tu, je, huwa tunaomba kule nyumbani? Tunakumbuka? Ama tuna kazi nyingi na uchovu mwingi ambao unatufanya tumsahau hata Mungu na kuona kwamba yeye ndiye anayetuwezesha kufanya na kuwa jinsi tulivyo? Tunaomba tunapoamka asubuhi. Je, tunaomba kabla ya kulala wapendwa? Tunaomba tunapopata chakula au tunakula tu? Au tunaomba wakati tumepata shida kubwa tu na kwamba sasa ndipo tunapomhitaji Mungu tumuombe? Mungu yupo na sisi wakati wote na anatutaka wakati wote. Wakati tukiwa wazima anatuhitaji, tukiwa na shida anatuhitaji, tena ndiye anayetusaidia. Tusipofanya hivyo, watoto wetu na wajukuu watajifunzaje? Tunamshukuru Mungu, tunaona siku hizi watoto wamekuwa wengi sana wa Sunday school wanaokuja ibadani baada ya kupata jengo lao hapo. Lakini ninahakika kwamba kuna wengine wengi tu ambao wanabaki nyumbani pia. Ni lini watamfahamu Kristo? Tunawahamasisha hawa kuja ibadani. Lakini sio watoto wa Sunday school tu. Tuna vijana wengi ambao nafikiri mara nyingi tunaona na kufikiri kwamba wanajua kitu, lakini hawajui kitu chochote. Wewe kama baba au mama yake ni kiongozi wake mkubwa sana wa kiroho. Tunadanganyika tu kufikiri kwamba wanajua. Hata kama amesoma akapata degree, unapaswa umshauri. Umwambie mtoto, hapa unapokwenda sipo, unachofanya sivyo, hali hii haitakiwi, unatakiwa uishi hivi. Kuna watu wanataka Ukristo wanaosema ni Ukristo wa fashion. Maana kuna Ukristo wa old fashion na wa fashion ya sasa.